Tunaona leo shughuli imependeza sana.
Sana.
Nyie ni miongoni mwa watu mna furaha sana kutokana na chemist
Mwanetu yule mtoto wetu
kabisa. Leo
ametoka kwa mkubwa akaja kwenye mikono yetu. Yes.
ni siku ya namna gani hii kwenu nyie kama wazazi?
Siku mkubwa naweza nikasema na wa kihistoria. Kwa sababu Mbosso ni mfanyabiashara lakini ni mwanamuziki, lakini muziki wake ni wa mapenzi zaidi. Yes.
Nyie amewateka sana kwenye hilo hicho kitengo.
Since day one. Since day one.
Nyimbo gani katika EP mliosikiliza?
Huyu hapa.
Mama.
Huyu hapa ndio ilikuwa imetutawala, si ya Kiswahili na sisi Waswahili. Huyu hapa.
Kwa hiyo ni nyimbo zake za mapenzi ndo zinawakuna sana nyie.
Sana sana, mapenzi yake sio ya uongo, ya ukweli.
Lakini Mbosso ni msanii wa namna gani kinidhamu? Kwa sababu tumeona ni nyie mmeamua kuwa kama walezi.
100% full discipline, sio mlevi, anajiheshimu. Alafu very very charming.
Kabisa.
Yes.
Unamwona wapi sasa kama sio ni kijana mtiifu namna hiyo?
Simemsikia humo, ukishaingia Arabuni, anatoka Asia ataenda Europe, soon utamsikia. Yes.
Okay, lipo la kumwambia kama kijana ambao unamwona anakuwa?
Aendelee kufanya kazi, msingi ni ule ule kutoka kwa mkubwa mpaka kwa Nasibu. Msingi ni ule ule wa kutafuta hela.
Asante sana. Asante sana.
Ambayo inamilikiwa na Bwana Mbosso Khan. Unasemaje mke wangu?
Nzuri sana, mimi nishasikiliza.
Umeshasikiliza?
Sasa mimi sijui kila kitu, ndo hatimiliki zote nazijua mimi. Hawezi kutoa nyimbo lazima wanipe mimi nisikilize.
CV mnazisikia hizo? Basi katika jungu mimi ndo chini chini kwenye ukoko kule. Akisikiliza yeye na mimi naambulia. Huyu hapa ndio nyimbo ya kwanza kwenye EP. Karibuni sana.